Imewazuru na wenyewe wamekuwa watafutaji. Tunaona namna walivyokuwa na kiu ya
Yote yanayohusiana na kilimo. ACT Wazalendo.
ACT Wazalendo, taifa la wote, wamama wa Kilwa mko lelelele, wamama safi. Naitwa Halima Yusuf na Balang'anya, shangazi wa Mtwara, waziri kivuli wa uchukuzi.
ACT Wazalendo. Naitwa Kiza Mayeye, waziri wa fedha, mwenyekiti wa mkoa wa Kigoma. Asante.
Makofi mengi kwa mawaziri wetu jamani. Asante sana. Na mimi naitwa Mbarara Maharagande, kama nilivyosema, ni waziri wa nishati, mambo ya umeme, REA na nini, na ndio hayo. Lakini hawa, huyu Abdalla Mtutula, yeye ambaye ni katibu wa mkoa wa Selous Kichama, ndio mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani ya ACT Wazalendo, ya baraza kivuli la mawaziri wa ACT Wazalendo. Mnadhimu maana yake ni mtunza nidhamu. Ndani ya bunge mle kuna ukorofi korofi. Kwa hiyo tunakuwa na mtu wetu ambaye tukiwa tunatoa vijana sisi, unajua tena kama mnavyoona mashallah na nini, vurugu zikizidi kesi zinakwenda kwake, anaenda kuzimaliza. Lakini sisi tunasimamiwa na katibu mkuu kiongozi, kijana machachari kabisa, mwenye kichwa, mwenye brain kubwa. Tunaye hapa ndugu yetu Idris Kweweta, aje naye awasalimie. Huyu ndo anayetusimamia sisi.
Okay, tunakuja Tanzania bara. Omar Said Shaban.
ACT Wazalendo.
Octane.
Asalamu alaikum. Mimi naitwa Idrisa Kweweta, nipo Kilwa. Nipo Kilwa, nimekuja Kilwa, nitakuwepo Kilwa kuhakikisha watu hali zetu za mapambano Kilwa inaendelea. Ni miongoni mwa watiania katika jimbo la Kilwa Kusini. Nilikuja hapa kuongeza nguvu ya kuhakikisha Kilwa ilali. Kilwa iwe, watu wa Kilwa hatuwezi kukata tamaa. Operation hii inaitwa Operation Majimaji. Watu wa Kilwa imetupa heshima kubwa sana ya kufufua hali yetu ya kihistoria ya kuongoza mapambano ya kuleta ukombozi katika taifa hili. Mimi kama kijana mzaliwa wa Kilwa nimeamua mwaka huu kurudi nyumbani kutumia maarifa yangu, uzoefu wangu kuhakikisha watu wa Kilwa tunarejesha heshima yetu. Niko tayari kwa wakati wote ule, hata kama itanigharimu uhai wangu kuhakikisha haki yetu ya Kilwa inarejeshwa. Heshima ya Kilwa haiwezi kukaliwa na watu wachache. Hivi tunavyoongea, miaka 5 tu kuachia halmashauri, mambo yaliyojitokeza ni makubwa sana. Wakati mwezi wa 3 tunafanya uchambuzi wa ripoti ya CAG hapa Kilwa mwaka 2024, 2023, 2024 tuliweza kukusanya zaidi ya bilioni 6, ambapo 10% iende kwa mikopo kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini hela iliyotengwa izidi milioni 200, ilibidi itonge milioni 600. Hela zingine zimeenda wapi? Kilwa sio shamba la bibi. Vijana tunarudi kuhakikisha kwamba watu wote wanaofanya Kilwa kama shamba la bibi lazima tuwawajibishe. Nipo hapa, asanteni sana.
Rudie! Asante, asante, asante. Usiondoke bwana, usiondoke. Makofi mengi kwa katibu kiongozi mkuu. Asante. Ametangaza hapa, amesema ametiania kugombea ubunge wa jimbo hili la Kilwa Kusini, lakini pia ana wagombea wenzake kama mnavyofahamu, ndani ya chama chetu tutakwenda kwenye kura za maoni na baadaye Uongozi, kamati kuu ya chama itamrejesha mtu mmoja. Tunaye mtiania mwingine Deo Chaulembo. Tunaye mtiania mwingine Mheshimiwa Heri na
Lengo ya chama chetu kwanza kushika do.
asante sana. Sasa huyu alizungumza kwa sababu yeye ni katibu kiongozi. Sawa eh? Nyinyi nimewatambulisha kwamba ni watiania na mtakwenda kwenye boksi. Mtakwenda kwenye boksi. Asante. Naomba mrejee kwenye nafasi zenu tuendelee na itifaki. Asanteni sana. Natambua kwamba Deo.